Sasa rais kama amiri jeshi mkuu wa nchi, kama kiongozi wa nchi, tulitegemea tuone rais akitimiza wajibu wake wa kimamlaka. Badala yake naye akakimbilia kwenye wajibu wa kiutu ambao sio vibaya kuutoa, lakini watu wako tayari kutoa. Tulitegemea rais mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu wa nchi ajitokeze, azungumze hadharani, akemee utekaji na wawajibishe walioko chini yake ambao kwa sababu ya kutowajibika kwao Tanzania imegeuzwa kuwa pepo ya watekaji. Matendo ya utekaji yanapozidi kushamili katika taifa, huku rais akiendelea kukalia kimya, yana expose udhaifu wa serikali yake katika kulinda raia ambao aliapa kuwalinda kama wajibu wake namba moja. Ninamsihi Mheshimiwa Rais aikumbuke kauli ya rais ya askofu mashuhuri sana wa Afrika ya Kusini Desmond Tutu. Aliwahi kusema, if you are neutral in the situation of injustice, you have chosen the side of oppressors. Ukiamua kuwa kimya katika nyakati za utesaji, umechagua kuwa sehemu ya watesaji. Mheshimiwa Rais, ukimya wako tunautafsiri kwamba hauoni uzito wowote wa masuala haya ya utekaji. Sisi kama BAVICHA tulitegemea rais atoe kauli, aonyeshe commitment yake, lakini rais amechagua kunyamaza. Lakini pia jana tumemsikia waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni, na kama baraza tumekaa tukatafakari na kufanya uchambuzi wa kauli yake. Katika kauli aliyoitoa Masauni jana, sisi tumeichambua na tukaona kuna madhaifu kwenye maeneo matatu. Kwanza, Masauni anasema utekaji ni uhalifu wa kawaida, yani kwake yeye kutekana, yani ni uhalifu wa kawaida. Yani waziri ambaye mnategemea atoke aseme no, hatuwezi kwenda hii route. Masauni anasema ni uhalifu wa kawaida, yani kawaida tu. Yani kutekwa watu, yani kwa kauli ya serikali, yani mnategemea rais atoe kauli nani, waziri mwenye dhamana atoe kauli ambayo hata watekaji wakisikiliza wadhani ya kwamba huku tunakokwenda hatutokuwa salama. Yani mnategemea waziri mwenye dhamana ya kulinda raia, yani mlitegemea atoe kauli nzito ambayo watekaji wakiisikiliza wajue serikali iko committed kukomesha utekaji. Waziri anawaambia mbona jambo la kawaida tu, yani kawaida tu. Kawaida. Masauni akaenda mbele zaidi akasema haya mambo yanasiasishwa. Masauni akaendelea kusema kwamba waliotekwa hawazidi 8. Yani haya mambo kwenye hii nchi, yani nyinyi mnasema watu wametekwa, mnategemea kauli ya serikali itoke. Masauni anazungumza kauli moja ina maneno matatu. Kwanza, utekwaji jambo la kawaida. Pili, anasema inasiasishwa, yani kuna chumvi zinawekwa hapa. Alafu tatu anasema watu wenyewe yani 8 tu hata wafiki 8. Yani Rais Samia, unawezaje kuwa na waziri aina ya Masauni na ukamvumilia tu? Watu wako wanatekwa ukamvumilia tu. Wanauawa ukamvumilia tu. Masauni anasema waliotekwa wazidi 8. Ili ni gazeti la tarehe 2 la Mwananchi. Kabla hujahesabu ndani waliotekwa ni wangapi, ukihesabu tu hapa nje ni zaidi ya 8. Yaani waziri anasema kwamba hawazidi 8, lakini ukisoma gazeti tu la Mwananchi, yani achilia mbali, sisi tunajua wametekwa watu zaidi ya 60 kwenye hii nchi tangu Rais Samia ameingia madarakani. Taarifa za watu ambao tukihesabu tunaona ni watu zaidi ya 60. Yaani huu mkakati mpya wa watekaji unaitwa tupo. Yaani teka, ua, poteza ushahidi. Ndio staili mpya inaitwa tupo. Yaani unatekwa, Wanakupeleka, wanakupiga risasi wakiamini wamekuua, alafu wanakupeleka kwenye pori, mbuga, wanakuacha hapo. Mbuga ya Katavi ina simba wapatao 150, kwamba simba wale mpaka mzoga wako, yani ushahidi usionekane. Na ukishindwa kuliwa na simba, basi hilo pori la Katavi lina fisi 750, yani kwamba simba wakikula minofu wakikuacha hata simba wale mpaka yani isipatikane yani. Hilo pori la Katavi hilo pamoja na hii bwawa la Ikuu na lina viboko wapatao 5,400. Huu mkakati unaitwa tupo, yani teka, ua, poteza ushahidi. Mheshimiwa Rais, usipomwondoa madarakani Masauni, utalaumiwa na vizazi vijavyo. Dunia haitokuelewa. Dunia kamwe haitokuelewa Mheshimiwa Rais.